Mambo yanasemaje?
Safi, goli.
Niambie.
Salama?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu, furaha imerudi tena nyumbani kwenye kupitia national team. National team ambayo ni ya vijana chini ya miaka 20. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, leo tumefuzu AFCON, jambo ambalo ndio kubwa zaidi.
Sana sana sana.
Yaani katika jambo kubwa ni hili la kufuzu AFCON. Hilo swala la fainali tutakutana mchezo ambapo utakuwa umewadia, lakini hapa nimpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Kizimkazi kwa namna ambavyo ameangalia namna gani anaweza akaweka motisha kwa vijana. Tunaona leo vijana wameongeza juhudi mara mbili ya mechi zilizopita. Leo vijana wamejitoa sana.
Na leo nikwambie tu vijana kujitoa kwao, unavyosema wewe kujitoa, walikuwa wanajua kabisa leo tunaenda kumdhalilisha Mama Samia Suluhu kama hatufuzu.
Yes. Kabisa kabisa. Kama hatufuzu.
Tuko nyumbani kwetu, tunaocheza nao tunaamini ni timu nzuri sana. Uganda wana akademi ya vijana wengi sana, hata ukiliona na ukiliona lile sentafu lilokuwa linafanya vurugu, nasikia linacheza Coast.
Tena mpira wao unaanzia mashuleni. Kapteni anacheza Coastal Union lile.
Nilivyosikia anacheza Coast, analo mbaya, lakini vijana wamepambana kufa na kupona.
Nalo mbaya hatari lile. Bonge la beki. Kama bao la pili lile.
Tumetengeneza nafasi nyingi tu, baadhi tumekosa, lakini kuna nafasi tumeweza kupata. Lakini goalkeeper wetu hakika kabisa kipindi hiki cha Mama Samia vijana wengi wanainuka kupiga mpira mwingi. Goalkeeper si umemuona magoli kaokoa mengi sana.
Hatari, hatari, hatari. Hatari. Sio kidogo.
Ina maana tunakwenda kwenye nyota ya Tanzania kuinua kimpira na si kingine,
Ubingwa upo?
bila wasiwasi.
Wewe una mashaka?
Si tushaingia fainali?
Wewe una mashaka na timu hii?
Unajua tulishagongwa na nyoka, sawa sawa. Akija nyoka yule alitubahatisha tu, si alitubahatisha mara moja.
Yeah. Yeah.
Unajua hii timu ya vijana ilipoanza ilikuwa imeanza chini inaenda chini, na ukiangalia wale makocha unaweza ukawalaumu, lakini ukifuatilia kiufundi, kama unaweza kujua mpira basi utajua. Angalia mechi iliyoisha ile, wale waliokuwa wale ndo kawaanzisha leo wamemwangusha, kaleta wengine wamefanya vizuri, na mechi ile anawaanzisha wanavuruga, lakini akiwaleta mechi ijayo wale wasio naniu wanafanya vizuri.
Yeah. Wale wale. Wasabu. Yule bigi leo alikuwa moto kote mbali kama wewe.
Yule kama mie hivi, yule kama mie sasa hivi ukinikuta na vijana, si unajua Godi waambie mimi unikute na vijana sasa hivi kila Jumamosi njoeni pale Mzinga pale.
Yule mtu kama Msalamo. Wewe huyu hatari. Yaani yule bigi
Jumamosi na Jumapili asubuhi.
Mzalamo yamo.
unaweza
Jumamosi njoeni, Jumapili mtaona balaa.
yule bigi kwanza unaweza ukasema mtoto wa waziri mkuu au waziri wa mafedha. Kumbe ana hatari.
Kiufupi
Ana hatari sio mchezo.
Mimi mwenyewe nilikuwa na hofu wakati anaingia.
Ana hatari, one touch acha, yani achana naye.
hofu ukuwa nayo wewe peke yako. Watu wote, hata huyu aligombana na Kisugu.
Ah bwana.
Kisugu akasema niachie mchezaji wangu.
Kisugu
Niachie bigi wangu.
Baadaye akasema hamna, anamtafuta ampe 30,000.
akasema niachie bigi wangu.
Hakumuona, sema atamuona.
Namtafuta. Namtafuta kweli nimpe zawadi yake.
Huyu kakatoka pale kasema nina 30,000 yake, mimi sina kitu lakini natoa nilichona, kanikosha kwa sababu kaliangalia lile goli.
Sio mchezo.
Chanzo kilikuwa wapi? Alipopewa yule akapiga ubapa nje.
Mali imeanzia kwake ya goli la pili.
Kaupiga ubapa nje yule kaukata kama ninavyopiga mie. Akaukata. Ulivodondoka pale yule alotuliza nayo katisha anaenda huku kamna hivi alivyokubali, kapeleka kule anapotagia tetele.
Sema Uganda kapigwa cha jioni.
Watu ndo kinachotakiwa na ndo kinanoga kweli kweli na kinaumia kweli kweli.
Cha Pasco Kapombe.
Kile cha kuku anashindwa kumeza punje ya mchele.
Pasco Kapombe.
Ah bwana.
Sisi tulikuwa tunashangaa refa hadi saa hizi anatutafuta nini?
Na uwanja una taa.
Atatubeba huyu na uwanja hauna taa. Kwa sababu ilitakiwa pale anapoanza tu pale pale che che che, lakini kasubiri tena dakika moja mbili.
Zimepigwa hata tano.
Tukasema huyu lengo lake baya. Aidha alikuwa anataka tuwaongeze au wale wachomoe twende kwenye matuta. Uwanja hauna taa huu.
Kuna mtoto mmoja anatumia mguu wa kushoto jezi namba 16.
Wewe yule achana naye yule.
Sio mmoja, wako wengi.
Yule ndo mchezaji bora wa mashindano yule.
Umemwona na yule white yule white ana namba 7 mgongoni.
Namba 7 mgongoni.
Ala, hatari. Lakini ukiangalia na